Mkali kutoka Mamtoni, namwongelea rapa Tekashi. Nikimwongelea Tekashi 619 ni rapa ambaye namwongelea kwenye makali mengi. Tunajua huyu rapa ametoka mwaka huu baada ya kuwa jela kwa kesi ambazo zilikuwa hazieleweki, lakini mwaka huu mwezi wa pili, kipindi ambapo inachachamaa corona, tulimwona rapa Tekashi akitoka jela, na rapa Tekashi alitoka jela alionekana akiwa na hasira sana. 619 baada ya kutoka jela tuliona alikuja na makali shiti nyingi. Kama tunavyojua Wamarekani ni among ya people ambao wanaongoza kwa shiti, wenyewe muda mwingi sana wanaotumia kwenye kutransfer shiti kutokana na ya. Kwanza nikimwongelea rapper Tekashi namwongelea rapper ambaye coming back yake ilishangaza dunia, yani alishangaza watu wengi. Rapper 619 tuliona coming back yake alikuja na ngoma ya Goba. Goba ni moja ya ngoma ambazo ametema shiti sana, kwambia you mad I'm back. Ni bonge la hit song ambalo limesumbua sana dunia nzima, na hiyo hit song inatabiriwa kwa saizi itakuwa na watu kama milioni 200 inaelekea 300 ya. Na tunajua Tekashi ni msanii ambaye ametrendi sana katika mtandao wa Instagram na mtandao wa YouTube. YouTube ni rapper ambaye anakimbiza kwa viewers sana, na anakimbiza kwa viewers, anaweza akaposti muda huu, lakini ikifika muda wa masaa 3 unakuta na viewers hata milioni 12. Na tunajua Tekashi aliwatusi marapa, aliwatusi malejendari pale Marekani. Naongelea malejendari wakina Meek Mill, wakina Future. Aliwadisi Future na Meek Mill kusema kwamba wanatetea madawa ya kulevya lakini hawajawahi kamatwa kwenda hata jela, lakini wanaongelea madawa ya kulevya kwenye nyimbo zao, hawajawahi kamata. Aliwadisi sana wakina Meek Mill na Future, lakini so far tumeona Tekashi ameendelea kutrendi sana na ameendelea kuteka jina. Tunajua Tekashi ni moja ya marafiki zake ni Tory Lanez na Rich the Kid, na Tekashi tuliona amewatema marafiki zake wote hao, na saizi akaja na albamu yake au akaja na mtindo mpya wa kutoa nyimbo. Nyimbo zake zinakuwa fupi tu, nyingine inaitwa Tutu na zingine kama Tsunami nani, ni nyimbo zake kibao, lakini amekuja na albamu mpya ambayo ameiachia, ameirelease tarehe 4 ambayo inafahamika kama Title Tales. Albamu yake ambayo imekuja kubuma, mashabiki hawanunua albamu ya Tekashi. Aya, inawezekana wamemfanyia mpango Tekashi. Tumeona amelia, analia sana, analalamika kwa sababu gani Billboard hawapandishi chati albamu yake, kwa nini wanamtenga kwenye albamu yake, mafansi hawasupport albamu yake. Tumeona ameingia mtaani anagawa CD ye mwenyewe, anawapa watu CD bure, huku tumeona Tekashi akiwa anachana mabango kwamba analia kwa nini watu wasapoti albamu yake ya Title Tales. Ni pigo kwa Tekashi rap.